Yatoka yaenda wapi? Dunia ni giza tu. Yatoka yaenda wapi? Dunia ni giza tu. Mapambo ya njia zake ni ishara kubwa. Mapambo ya njia zake ni ishara kubwa. Kikomo chake nani ajuae? Dunia yaisha. Kikomo chake nani ajuae? Dunia yaisha. Dunia, dunia, dunia yaisha.
Shalom, shalom. Nakusalimu katika jina la Mungu aliye hai, Yeshua.
Dunia iduara tena yaisha.
Apewe sifa Kristo Mwokozi. Nikisema apewe sifa Yeshua, asifiwe Mwokozi. Shalom, shalom. Apewe sifa Yeshua, asifiwe Mwokozi. Hizo ndo salamu za Yerusalemu mpya, nchi ya ahadi. Haleluya. Tulikuwa tumefika mstari wa 11, bado Yohana 1. Maandiko yanasema alikuja kwake, wala walio wake hawakumpokea. Alikuja kwake, nilikuwa nimeanza kueleza, lakini nilikuwa nataka nieleze sasa hawakumpokea ina mambo mengi ndani yake. Alikuja kwake inamaanisha alikuja kwa miliki yake, lakini watu wake walimkataa. Yaani wanadamu ambao aliwafinyanga, wanadamu ambao ni miliki yake, ni kazi ya mikono yake, walimkataa. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo kwake hawakumpokea. Hiyo ina maana kubwa sana. Ina mambo mengi. Hawakumpokea inamaanisha walimsulubisha, inamaanisha walimkataa, inamaanisha walimdhihaki, inamaanisha walimtukana. Ndio maana ya hawakumpokea. Kwa hiyo hii hawakumpokea ina mambo mangapi ndani? Mambo matano ama manne? Mambo matano. Manne: walimsulubisha, walimkataa, walimdhihaki, walimtukana. Tuone walimsulubishaje, walimkataaje, walimdhihaki, walimtukana. Kwanza tuweke haya maneno hapa. Alikuja kwake, walio wake walimtukana. Ndio maana ya hawakumpokea, walimtukana. Mtu ukienda kwake asipokupokea atakufanyia nini? Si atakutusi, toka hapa mjinga wewe. Si atakutusi. Kwa hiyo walimtukana. Pia hawakumpokea inamaanisha walimsulubisha. Haya, alikuja kwake wala walio wake walimsulubisha. Alikuja kwake wale walio wake walimsulubisha. Pia walimdhihaki. Alikuja kwake wala walio wake walimdhihaki. Na pia wakamtukana. Yohana 5:43. Yohana 5:43. Na kutembeza sasa tudhihirishe walimtukanaje, walimdhihakije. Yohana 5:43. Hose kalibasika la kaidresea. Mimi nimekuja kwa jina la Baba yangu, wala ninyi hamnipokei. Mmesikia? Hamnipokei. Na hapa amesema hawakumpokea. Alikuja kwake wala walio wake hawakumpokea. Mimi nimekuja kwa jina la Baba yangu, wala ninyi hamnipokei. Mwingine akija kwa jina lake mwenyewe, mtampokea huyo. Ninyi hamnipokei. Yaani inamaanisha nimekuja kwa jina la Baba yangu, wala ninyi hamnipokei. Yaani inamaanisha ninyi mnanikataa. Si umeona venye walimkataa? Yohana 5:43. Haya, twende kwa Yohana 8:38 na kudhihirisha haya maneno tu. Yohana 8:38 maandiko yanasemaje? Maandiko yanasema ni Yohana 8:48, sio 30. 48 anasema Wayahudi wakamjibu wakamwambia, je, sisi hatusemi vema ya kwamba wewe Msamaria nawe una pepo? Yeshua akajibu, mimi sina pepo, lakini mimi namheshimu Baba yangu na ninyi mwanivunjia heshima.
Mtu akikuvunjia heshima inamaanisha amekutukana, inamaanisha pia amekudhihaki, amekudharau, akakuvunjia heshima. Mbona akasema, Wayahudi wakamjibu akamwambia, je, sisi hatusemi vema ya kwamba wewe u Msamaria nawe una pepo? Kwa hiyo hata mimi watu watasema nina pepo. Huyu atasemaje ni mwana wa Mungu? Na atasemaje ni Mungu katika mwili? Na atasemaje yeye ndiye Aba? Ana pepo. Watadhihaki. Watu wanaosema wanampenda Mungu, wale wanamjua Mungu, watadhihaki. Lakini ole wenu, mnadhihaki kisichodhihakiwa. Maana Wayahudi ni aibu dunia nzima kwa kumkataa Kristo. Wamebakia na vitabu vikubwa vikubwa vinavyowamwaga jehanamu kama wote. Mafarisayo hawakuingia katika ufalme wa mbinguni, waliingia motoni, ndo wanalia huko na torati ya Musa. Mungu si mzaa. Wao wametupwa jehanamu na torati, wewe hata huna torati. Utafanywaje? Utatupwa pengine jehanamu ya jehanamu. Hakumpokea pia. Tuende kwenye Yohana 7:20. Tuone walimdhihakije, walimtukanaje. Yohana 7:20. Yohana 7:20 inasema, mkutano akajibu, ama una pepo? Ni nani anayetaka kukuua? Ama una pepo? Unaona mambo ambayo walikuwa wanasema? Hiyo si ni kutukana, una pepo na kudhihaki, kwa sababu unahubiri ukisema una Mungu na watu wanasema una mapepo. Uko devil worshiper, wewe ni Freemason. Haleluya. Hiyo ni kudhihaki, ndio hapa tu. Ingekuwa ni siku hizi ninyi mngemwambia wewe ni devil worshiper, nabii muongo wa mashetani, wakati ni mwana wa Adamu. Kwa hiyo jifunzeni kwa hawa, msiikatae neema mkatupwa jehanamu, mkidhani ndio mnaenda mbinguni. Njia ni nyembamba na ni wachache waionao. Paonekanapo pagumu pa kuelewa, ndio njia ya uzima wa milele. Mbinguni sio njia ya uzima. Ufalme wa mbinguni sio kula na kunywa, bali ni kuomba rehema, toba na kuishi maisha matakatifu. Ufalme wa mbinguni sio kuimba sana na kukesha, sio kuabudu na kuomba, ni kuyafata maagizo ndio ufike. Haya, tunazidi kuendelea. Alikuja kwake, wala walio wake hawakumpokea, bali wote waliompokea, sikiliza, bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, ndio wale waliaminio jina lake. Kwa hiyo kuna shida hapa ya jina. Jina. Yaani sio kwamba Yeshua inaleta shida kwa mataifa peke yao, mpaka Wayahudi jina la Yeshua lilipokuja ilileta shida sana katikati ya Wayahudi. Tuone jina limeletaje shida. Jina lake lilikataliwa na makuhani na viongozi wa dini, walilikataa jina hilo, lakini haikubadilisha kuwa ni Mungu. Hata hawa viongozi wa dini za duniani hizi wa Afrika, wazungu, mataifa mataifa, hawaelewi Biblia, ndio maana wanamwabudu wakisema Yesu. Lakini wangekuwa wanaelewa vizuri, wangekataa, kwa sababu wao ni waongo, wanazidanganya nafsi zao na yamkini hata wanawadanganya wengi na kuwapoteza. Maana Wayahudi walikataa jina la mwana wa Mungu, kwamba huyu ni mwana wa Yusufu seremala wa Nazareti, atasemaje ni Kristo aliyetumwa kuokoa dunia? Haleluya. Yaani walimuona kwa mwanadamu, naye akawaambia mwili wangu haufai kitu, bali maneno niwaambiayo ndo roho na ni uzima. Haleluya. Maneno niwaambiayo ni roho na ni uzima. Kwa hiyo jina liletaje shida? Twende kwenye Matendo 4:7 tuone kweli walilikataa. Walikataa jina, kumaanisha uokovu wa kweli unapokuja hukuja na mambo mapya. Na tunaona akina Miriamu Magdalena, akina Miriamu mama wa Bwana wetu Yeshua, na akina Naomi, akina Dorcas, akina Debra. Tunaona wanawake wanaserereka katika Bwana. Tunaona wanawake wanafurahia Injili. Wanafurahia Injili. Tunaona akina Petro wana furaha.
Tunaona mitume akina Barnaba ndani ya hiyo injili ambayo Wayahudi walikataa, wakasema hii ni injili ya upotovu, anapotosha maagizo yetu na torati ya Musa. Ndio maana walimpinga wakasema sisi tunamsikiliza Musa. Akasema mungelimsikiliza Musa na kumwabudu, ninyi hamngenipinga. Na ndio maana nawaambieni, mngekuwa mnasoma Biblia wenyewe na kujifunza navyowafunza hivi, hamngenipinga, mngelijua kuna Masihi atakayekuja naye atakomboa ulimwengu. Jina lake atakirimiwa jina lipitalo majina yote, nalo ni Yeshua. Haleluya, hosana Masia. Matendo ya Mitume 4:7. Tuende Matendo ya Mitume 4:7. Tuone jina lilikataliwaje. Unajua ukiambia mtu jina lilikataliwa nadhani ni mahubiri tu. Hapana, tunasoma kwenye Biblia. Matendo 4 mstari wa 7. Matendo 4 mstari wa 7 inasema, walipowaweka katikati wakauliza, kwa nguvu gani na kwa jina la nani? Sikiliza. Kwa nguvu gani na kwa jina la nani ninyi mmefanya haya? Kwa jina gani? Yaani kuna jina lilisumbua sana. Ndio sasa hivi ukimwambia mtu Mungu wa mbinguni haitwi Yesu Kristo, anaitwa Yeshua, atashangaa sana na atapingana. Mimi namjua Yesu, namjua Yesu. Mungu wa mbinguni haitwi Yesu. Yesu ni jina la kizungu, liliumbwa na wazungu, lilitengenezwa na wazungu. Mungu wa mbinguni anaitwa Yeshua. Maana hata mbinguni hakuna jina mbili, hakuna jina mbili. Mungu wetu anaitwa Yesu Kristo. Sisemi kwamba sasa Yeshua ni mtu mwingine, ni huyo Yesu. Lakini jina la Yesu ni wanadamu walitengeneza wakampa tu, naye akatumia kwa muda, lakini imefika wakati anataka kuwajulisha wanadamu jina lake la kweli ni Yeshua. Ndio maana utamuona simba porini anaitwa Simba Yusufu, Simba, chui, ngamia, ng'ombe, paka, mbwa walipewa majina na Adamu. Adamu aliwapea majina kutumia mfumo wa mbinguni. Kuna kuanga na jina moja mbinguni, hatukuanga na majina mawili. Jina moja, jina moja. Ndio maana malaika Mikaeli anaitwa Mikaeli, Gabrieli ni Gabrieli, Rafaeli ni Rafaeli, Nazaeli ni Nazaeli, Rieli ni Rieli. Jina moja moja tu. Ndio maana pia mwana wa Mungu si alitoka mbinguni? Si malaika ndiye alimshusha kutumia maneno akamweka ndani ya tumbo ya Miriam? Ataitwaje sasa Yesu Kristo? Na wakati kila kitu mbinguni ni jina moja. Mbona Gabrieli asiitwe Gabrieli Yusufu Kristo? No. Karibosika yirikai nasai. We have only one name. Jina ni moja, Yeshua. Kwa hiyo sasa walisema ni kwa jina gani? Kwa hiyo tena tuende tu hiyo Matendo 4 tu, bado tupo tu kwenye hiyo Matendo 4. Sasa tusonge 17 uone sasa. Wakasema tuwafanyie nini? 16. Wakasema tuwafanyie nini watu hawa? Maana ni dhahiri kwa kuwa wote wakao Yerusalemu ya kwamba ishara mashuhuri imefanywa nao, wala hatuwezi kuikana. Lakini neno hili lisije likaenea katika watu, tuwatishe wasiseme tena na mtu awaye yote kwa jina hili, kwa jina hili. Kumaanisha hilo jina lilikataliwa sana, kama litakavyokataliwa sana na wanadamu, na waliolikataa wataingia jehanamu. Maana maandiko yapo wazi ya kwamba mimi ndimi njia, kweli na uzima, hakuna ajaye kwa Baba ila kwa njia yangu. Kwa hiyo mwana wa Adamu hakuwa mpungufu wa akili akasema yeye ndiyo njia, kweli na uzima. Kwa hiyo mwana wa Adamu ndio njia, kila mataifa watakapookolewa, mwana wa Adamu wao ndio kweli, njia na uzima. Haleluya. Wale waliaminio jina lake, kumaanisha kuna wale hawakuliamini jina, lakini kuna wale waliliamini. Ukiliamini jina, sasa ukiliamini jina lina uwezo gani? Na pia tuone hili jina linafanyaje. Maana jina alisema nimekuja kwa jina la Baba, maana alikukuwa lake, Baba akampa. Atikai na siga.
Haleluya. Kwa hiyo kama anasema nimekuja kwa jina la Baba, maana jina sio lake, ni la baba yake, lakini yeye amepewa. Twende wa Filipi 2 mstari wa 9. Leo tunatembea katika Biblia sana. Wafilipi 2 mstari wa 9, unaandika tu, sio kufungua, unaandika tu kisha utapitia. Wafilipi 2 mstari wa 9. Wafilipi 2:9 inasema, kwa hiyo tena Mungu alimwadhimisha mno, akamkirimia jina lile lipitalo kila jina. Akamkirimia ni akampea. Ndio maana alisema nimepewa, ndio maana alisema nimekuja kwa jina langu. Akasema Baba, jina lako ulilonipa nimewadhihirishia. Na hapa Wafilipi nasema tena, kwa hiyo tena Mungu alimwadhimisha mno akamkirimia jina lile lipitalo kila jina, ili kwa jina la Yeshua kila goti lipigwe, na vitu vya mbinguni na vitu vya duniani na chini ya nchi, na kila ulimi ukiri ya kuwa Yeshua Kristo ni Bwana, kwa utukufu wa Mungu Baba. Haleluya. Kila ulimi ukiri, amekirimiwa jina lipitalo majina yote. Amepewa jina ili kwa jina hilo kila kitu, kila goti lipigwe. Yani kwa jina hilo ibada zifanyike kwa jina hilo. Ndio maana ya kila goti, vitu vya mbinguni, vitu vya duniani na vya chini ya nchi. Yani kwa jina hilo goti lipigwe. Yani ibada ifanyike, watu waabudu kwa hilo jina, sio hili lingine. Ndio maana ya goti lipigwe. Wewe huwa unapiga magoti ukifanya nini? Si ukiomba? Yes, ukiomba, yani muombe kwa jina hilo. Ndio maana akasema kwenye Yohana, sijui ni 16:15 ama 15:16. Hapo tu. Ama 14:15. Hapo tu. Utaona akisema ombeni lolote kwa jina langu, nami nitafanya ili Baba atukuzwe ndani yangu. Ombeni lolote kwa jina langu. Na hapa nasema kila goti litapigwa, yani maombi yataombwa, ibada zitafanyika kwa jina la Yeshua ambalo Kristo amepewa. Ndio jina lipitalo kila jina. Yani inamaanisha ndiye amepewa uwezo juu ya viumbe vyote. Haleluya. Kwa hiyo jina ni makini, jina pia lina wokovu. Uwezo wa jina, uwezo wa jina. Hapo nilikuwa nakufundisha tu jina. Sasa nataka nikueleze uwezo wa hilo jina. Kwa hiyo hatuwezi mention tu jina kwa sababu jina lina uwezo wa kufanyaje? Lina uwezo wa kutenda miujiza, lina uwezo wa kuokoa. Zaidi ya yote lina uwezo wa kuokoa. Tunarudi katika Matendo ya Mitume na kutembeza kwa Biblia ili upatapo nafasi, na sio upatapo nafasi, nafasi ya Mungu lazima iwepo. Haleluya. Huwezi pata nafasi ya kazi ukose ya Mungu, basi utatupwa jehanamu. Tuwe waziwazi, utatupwa jehanamu, hauendi mbinguni kwa tabia hiyo. Lase glory masihi mola la hidra. Lakini ile riziki masika. Lakini Petro akasema, mimi sina fedha wala dhahabu, lakini nilicho nacho ndicho nikupacho. Kwa jina la Yeshua wa Nazareti, simama uende. Akamshika mkono wa kuume, akamuinua, mara nyayo zake na vifundo vya miguu yake vikatiwa nguvu. Akaondoka upesi, akasimama, akaanza kwenda. Akaingia ndani ya hekalu pamoja nao, akienda akirukaruka na kumsifu Mungu. Huyu ni kiwete, jina linamuinua. Katika jina la Yeshua wa Nazareti, inuka. Sasa hivi ni Yeshua. Katika jina la Yeshua, inuka. Mtu ataenda asome, mbona naona Yesu? Kwa hiyo kama unaona Yesu, swali ni hili: kwa nini Biblia ni ya Kiswahili? Wewe ukifikiria tu vizuri, Wayahudi wanaongea Kiswahili, mbona Biblia yako inasoma Kiswahili? Ni tafsiri tu za watu. Kama tafsiri iko ya maandiko na ujumbe, basi pia tafsiri ya jina iko, maana jina ilikuwa ndani ya hiyo ujumbe. Kwa hiyo walitafsiri vyote, wakasahau kwamba jina halitafsiriwi. Ndio maana wewe unaitwa Mwangi, Ni Mkikuyu. Ukija kwa Waluya utaitwa Mwangi, jina lako halitatafsiriwa. Ukienda kwa Wanyakyusa, ukienda kwa Wasukuma Tanzania, ukienda hata kwa Wajaluo bado utaitwa Mwangi. Lakini kwa sababu ya watafsiri hawakuongozwa na Roho Mtakatifu. Waandishi ndo waliongozwa. Maandiko yanasema walioandika Biblia walivuviwa na nguvu za Roho Mtakatifu, lakini sio waliotafsiri. Kwa hiyo waliotafsiri walitafsiri tu kwa msaada wa Mungu. Yaani Mungu alizuia tu maneno yake yasipotee, lakini Mungu hakuwaongoza. Na yamkini hawakuwa wameokoka. Wengine wanaochapisha chapisha Biblia hivi hawajaokoka, hawana Roho Mtakatifu, wameokoka vibaya. Kwa hiyo walipotafsiri ule ujumbe wakatafsiri paka na jina. Ndio maana jina la Yesu liliumbwaje? Yesu jina liliumbwa kutoka kwa Wagiriki, ndio walikuwa karibu na Waisraeli na Waibrania. Kwa hiyo kuna mfalme wa Giriki akatoka Giriki akaenda kwa Waibrania, akasikia Mungu amekuwepo, akatenda miujiza, kisha akapaa akarudi mbinguni. Kwa hiyo ni kurudi kwa ndugu zake akasema, Mungu amekuwa katikati ya Wayahudi, amehubiri. Baada ya kuhubiri walimkataa wakamsulubiwa, lakini akafufuka na akapaa akaenda mbinguni. Kwa hiyo wakastaajabu, wakatamani wajifunze ushuhuda. Sasa makanisa yakaanza kuamini, mitume wakaanza kuandika mabarua, wakaanza kuandika hizi maushuhuda, hizi Timotheo, Yohana, nini, wakaanza kuandika kuandika kuandika, wakisambaza wakisambaza, na kumbe ni Wayahudi wakaviweka pamoja. Kwa hiyo sasa walitaka watafsiri hiyo ujumbe na maagizo ya Mungu. Ukitaka kwenda penye Mungu wako unafanya aje? Watafsiri waletee ndugu zao. Haleluya. Maana hata Mungu ni shahidi, ama nenda kamtafuteko Mwibrania yoyote, mimi siwajui. Nenda kamtafuteko Mwibrania, muulize kitabu cha Mathayo kiliandikwa kwenye lugha gani, atakwambia Mathayo aliandika kwa Kibrania. Mitume wote waliandika kwa Kibrania. Na kitabu cha Mathayo ndo kinataja jina la Mungu. Na Mathayo aliandika kwa Kibrania. The Old Chronological Gospel. Hiyo Mathayo aliandika kwa Kibrania, sio kilugha nyingine. Kwa hiyo jina lilikuwa kwa Kibrania. Lakini Wagiriki kubadilisha, wakasema hilo jina ni Yeshua. Kigiriki wakaanza kuseparate Yeshua. Sasa hii ye waka separate, sasa wanajaribu kuleta kwa lugha yao. Ye inaandikwa J E kwa Kigiriki, ye ni sio Y E. Ndio maana kuna unaona hizi, kuna hizi chupa zinaitwaje? Hii mafuta ya kupika mboga hii ya solid. Kuna Kimbo na kuna yellow, mahali hawaandikangi yellow, wanaandika jello. Ukisoma kama hujui unasoma jello, lakini ni yellow. Lakini hawaandiki Y, wanaandika J. Ndio maana sasa huko ni kuandika J alafu sus. Sus ndo inamaanisha uokovu. Kwa uokovu kwa Kigiriki. Kwa Kiyahudi shua. Shua ndo uokovu. Lakini kwa Kigiriki ni sus. Kwa Kiyahudi sus inamaanisha horse, farasi. Haleluya. Hale glory masi. Sasa kukatoka hapo Amerika. Si Amerika ndiyo imetuletea uokovu sisi dunia nzima. Hapo Amerika kulikuweko na Red Indians, ndo walikuwa inhabitants wapo. Kwa hiyo kukatolewa na slave mwanamke. Mtumwa mwanamke akatumwa Ugiriki, akapelekwa Ugiriki. Akaenda huko kwa mfalme akatumika akatumika, Akarudi akasikia Wagiriki wanasema jina la Mungu tumejua. Na Mungu amekuwa kwa Ibrania anaitwa Yesus. Yesus. Sasa Yesus nao wanaandika J-E. Na kwa Kizungu ukisoma Yesus ukiandika, sijui ningeiandika, ni J-E-S-U-S. Unaona ni Jesus. Lakini wao wanasoma Yesus. Yesus. Sasa Yesus yeye kuandikiwa chini akasoma Jesus, akarudi akaambia ndugu zake wazungu Jesus. Wacha wazungu waanze kuomba. Wakaenda kutafuta hiyo Biblia wakaitafsiri pia kwa Kizungu kutoka kwenye Wagiriki kwa Kizungu, maana Wagiriki walikuwa wanasikia Kizungu. Ndio maana mtu wa Marekani na nchi za Magharibi, kuna mji mkuu wa Greek unaitwa Yugoslavia, lakini mzungu anasoma Jugoslavia, maana imeanza na J. Tunaona huku ni Yugoslavia, lakini mzungu ni Jugoslavia. Kwa hiyo sasa Yesus na wazungu Jesus, ikatufikia Yesu, ikienda kwa wanaoongea Kiportuguese Jesus, ikiendaenda hivyo ikatembea ikatembea kwa Wakikuyu Jesu, ikatembea tembea hivyo. Unaona wanadamu ndo waliumba, lakini jina alilotamka kinywa cha Gabrieli kilitoa jina gani? Ni Yeshua. Kwa hiyo jina litaleta tatizo. Nimeingia ndani sana kwa vitu vingi. Waliaminio jina aliwapa uwezo waliompokea, yani waliopokea mahubiri yake, wakamwamini, wakamsikiliza, wakamtii, wakamheshimu. Aliwapa uwezo wa kufanyika wana wa Mungu. Ina maana aliwaokoa. Uwezo wa kufanyika mwana wa Mungu ni wakati unajazwa. Aliwahubiria wakajawa na neno, wakajazwa na Roho Mtakatifu, wakawa na uwezo wa kufanyika mwana wa Mungu. Wakati huna Roho Mtakatifu, huna DNA ya Mungu. Kwa hiyo unapojazwa na unafanyika mwana wa Mungu, maana ukipima, Mungu akipimwa ako na Roho Takatifu. Ikipimwa na inapatikana pia wewe ndani yako una chembe ya Mungu ambayo ni Roho Takatifu. Kwa hiyo jehanamu, sahau mambo na jehanamu. Wacha Wakristo ndo wataingia na Waislamu, lakini wewe sahau. Wakati unajazwa na Roho Mtakatifu na maandiko matakatifu, injili inayokuhubiria, ukijazwa kisha ujawe na Roho Mtakatifu, sahau jehanamu. Hata watu wakishuhudia moto uko utaunguzwa, usijali kwamba niliona moto unaingia kwenye vinywa vya watu, kwa masikio. Usijali, mimi nishakombolewa, nasubiri tu kwenda mbinguni. Haleluya! Lakini tunapiga bidii sana, tunafanya bidii katika mambo ya Mungu. Apewe sifa Yeshua. Waliozaliwa si kwa damu, wala si kwa mapenzi ya mwili, wala si kwa mapenzi ya mtu, bali kwa Mungu. Waliozaliwa si kwa mwili, inamaanisha si kwa mahubiri ya dunia. Mwili ni miili ya duniani hii, inamaanisha sio kwa mahubiri ya dunia yanayobariki mwili huu, bali pia sio kwa mapenzi ya mtu. Mtu ni nani? Ni mwanadamu. Sio kwa mapenzi ya mwanadamu, sio mapenzi ya Mungu. Ni kwa hiyo sio kwa mapenzi ya dunia. Mwanadamu anapatikana wapi? Duniani. Yaani sio kwa mapenzi ya dunia, bali kwa Mungu. Kwa Mungu ni wapi? Mbinguni. Bali mapenzi ya mbinguni. Ndio maana Biblia inasema, Baba, mapenzi yako yatimie duniani kama vile mbinguni. Kama vile mbinguni. Inamaanisha sio kwa mapenzi ya dunia wala kwa injili za dunia. Sio kwa injili za mafanikio, za kukuonyesha utakuja kufanikiwa, utabarikiwa, za kukuhubiria nyota, Abrahamic star, kujipaka anointing oil na vitu vingine, kuuza vitambaa, kuuza mafuta ya upako, kuambiwa madhabahu, sijui roho za kukataliwa, roho za kusingiziwa. Hakuna mambo kama hiyo. Kama una dhambi utakataliwa, kama una dhambi utasingiziwa. Kama huna Mungu ni hivyo vyote viko kwako. Maana maandiko yanasema yeye asiyekubali mausia ya Mungu, yeye asiyekubali injili na maneno ya Mungu, asiyemkubali Mungu, atendaye dhambi, ghadhabu ya Mungu humkalia.
Kwa hiyo maisha kuyumba ni ghadhabu ya Mungu. Tengeneza na Mungu kwanza ndo utengeneze na mambo mengine. Maana Mungu ana uwezo wa kukusamehe. Bali hata uwe tajiri, kama una dhambi tu bado utahangaika. Kama huna roho wa Mungu ndani yako bado utahangaika. Kama huna mafundisho ya ukweli bado utahangaika. Maana kuna mambo ambayo huwezi ukapata kutokana na vitu vinavyokuzunguka kama vile amani, thamani, rehema za Mungu ndani nani nase Galilai desika ndani yako. Haleluya. Wala si waliozaliwa, inamaanisha waliookoka. Kuzaliwa ni kuokoka, si kwa damu wala si kwa mapenzi ya mwili. Yaani si kwa damu, sio kwa roho za dunia, sio kwa damu, umezaliwa katika roho. Paulo anaita wale uzao wa makuhani. Sisi ni familia ya kitajiri, uzao wa kifalme, na ninyi ni wanangu. Nimewazaaje? Katika roho. Nimewazaa kutumia mahubiri, nimewazaa kutumia Roho Mtakatifu atakayewajaza, ako ndani yangu. Sasa you have my DNA in you. Haleluya. Ndio maana mtajikuta mnahubiri kama ninavyohubiri, mnaelewa Biblia kama ninavyoelewa. Maana mimi nawazaa wanangu, nawazaa wananchi wa Yerusalemu mpya nitakaotawala pamoja nao. Kama nitatawala, nahitaji mtu wa kumtawala, nahitaji mtu wa kutawala naye. Nanyi ni nyinyi mtakaotubu dhambi na kuungama, ni ninyi mtakaosafisha njia zenu, mtakaojikana nafsi zenu wenyewe na kudharau dunia, kudharau ulimwengu. Kila kazi ya dunia, rafiki ya dunia ni adui ya Mungu. Kila apendaye dunia Mungu ampendi. Kila atukuzwae, kusifiwa, kuonekana wa thamani mbele ya walimwengu, Mungu akuona kinyaa na kinyago. Haleluya. Udhanipo kuna amani katikati yako, ndipo uharibifu ujiapo kwa ghafla. Njia ionekanayo nzuri machoni pa mwanadamu ni njia ya mauti. Mwenye hekima atastawi, bali mwenye dhambi atazidi kuhangaika. Bali mdhalimu maisha yake ni ya machozi na vilio, bali mwenye haki ataishi kwa amani. Maana amani itakuwa sehemu ya maisha yake, kwa kuwa mimi ndimi nampa amani. Amani nitoayo sio kama dunia. Amani ya dunia ni ya kitambo kidogo. Amani yangu inatoka ndani ya moyo wako. Amani yangu i pamoja nawe, wala haitegemei mambo ya dunia. Ise kalibasika rikiri masai God masika ale lai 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 masi. Naye neno alifanyika mwili akakaa kwetu, nasi tukauona utukufu wake. Haleluya. Neno alifanyika mwili. Tuone neno alifanyikaje mwili. Twende wa Filipi 2:6. Tuone neno alifanyikaje mwili. Apewe sifa Mwokozi. Dunia, dunia ntaiwacha dunia. Dunia, dunia ntaiwacha dunia. Dunia, dunia ntaiwacha dunia. Dunia, dunia ntaiwacha dunia. Dunia ya mateso ntaiwacha dunia. Dunia, dunia ntaiwacha dunia. Dunia vilio ntaiwacha dunia. Dunia, dunia ntaiwacha dunia. Dunia ya dhambi ntaiwacha dunia. Dunia, dunia ntaiwacha dunia. Dunia ya vilio ntaiwacha dunia. Dunia, dunia ntaiwacha dunia. Dunia mateso ntaiwacha dunia. Dunia, dunia ntaiwacha dunia. Wafilipi 2 mlango wa 2 mstari wa 6. Tuone alifanyika mwili. Neno alifanyika mwili inamaanisha Mungu alijifanya mwanadamu 100%. Kila kitu cha mwanadamu anakifanya Mungu alikifanya. Yaani Mungu alivua uungu akajifanya mwanadamu, akakaa ni katikati ya wanadamu, akaanza kuwahubiria, na pia akawa maskini na akawa mtoro sana duniani. Haleluya. Sikiliza, ambaye yeye mwanzo alikuwa yuna namna ya Mungu, naye hakuona kule kuwa sawa na Mungu kuwa ni kitu cha kushikamana nacho, bali alijifanya kuwa hana utukufu, akatua, sikiliza, akatua Namna ya mtumwa, akawa ana mfano wa wanadamu. Tena alipoonekana ana umbo kama la mwanadamu, kama la mwanadamu inamaanisha sio mwanadamu, lakini umbo lake ni kama la mwanadamu. Ndio maana Yohana akasema nalimuona mtu amekaa kwenye kiti cha enzi, ana umbo kama la mwanadamu. Alikuwa mfano. Mfano inamaanisha kama, alikuwa mfano wa mwanadamu, la kiti masika la dirikayedi, lakini si mwanadamu, alifanyika mwanadamu. Tena alipoonekana na umbo kama la mwanadamu, alijinyenyekeza akawa mtii hata mauti, na mauti ya msalaba. Alijinyenyekeza mpaka akatua dhambi za ulimwengu zote, akazishika, akawalipia deni la dhambi. Kwa hiyo ukilipiwa deni unadaiwa. Alitua dhambi zenu zote akazitakasa kitaramasika, kisha akaanza kukudai deni la utakatifu. Maana Mungu ndo anakudai, mwana wa damu anakudai. Kwa hiyo mwana wa damu akikudai, ledrasaida, akikudai, Mungu si mwenye dhambi. Anakudai nini? Utakatifu, uishi utakatifu wake, lakini dhambi alisha kushindia. Ndio maana mkienda kuomba mbele za Mungu, unaanza kuomba, Baba unisamee, unitakase, unihurumie, mimi ni msherati, mimi ni kahaba. Inasaidia nini? Mimi ni mlevi. Mungu anajua una dhambi na hizo deni la dhambi alikisha lipa. Umesikia mauti ya msalaba, mauti na mauti ya msalaba. Maana dhambi zako zote ambazo hata utazitenda kesho alizipeleka, lakini anakudai utakatifu. Kwa hiyo ukifika mbele za Bwana, Baba, nimekuwa nikiishi maisha ya dhambi, nami nimejua kwamba dhambi umenilipia deni na umenitakasa, nisaidie nikulipe deni la utakatifu, niishi utakatifu. Kwa hiyo anza kutafuta Biblia itimie kwako. Ndio maana lazima uwe msomaji mzuri wa Biblia, na pia at the same time lazima uwe mwombaji mzuri. Unasoma Biblia ukiomba Mungu Biblia hiyo itimie kwako. Hiyo ndio toba. Toba sio hivyo mnavyosema ama hivyo mnavyodhani kwamba toba ni namna hizo ambazo mnasema, hizo namna ya kutajataja dhambi. Nasema kwamba makosa ya wanadamu hayajasitirika machoni pangu. Mungu anaona kila sehemu. Mungu anaona. Maandiko yanasema giza na nuru mbele zake ni sawasawa. Maana Mungu anavyoona gizani ndivyo anavyoona nuruni. Zaburi inasema nikimbilie wapi? Nikimbie roho yako. Maana nikifanya kitanda changu kuzimu upo. Nikipanda mbinguni umejaza mbingu. Dunia imetanda, roho yako imetanda duniani. Bahari na nchi kavu zinatangaza nguvu zako. Mungu yuko kila mahali na anaona kila mahali. Kwa hiyo dhambi zako hazijasitirika. Maandiko yamesema azifichaye dhambi zake hatafanikiwa. Kwa hiyo unakiri maandiko matakatifu, unakiri dhambi. Dhambi, hata dhambi haiombwi, dhambi inaachwa. Dhambi hauombi zitoke, dhambi zinaachwa kwa msaada wa Biblia, maandiko matakatifu. Dhambi inaachwa, dhambi hauombi. Nakemea pepo la usherati, nasema Mungu imeandikwa, bali washerati waongo watendao machukizo, sehemu yao ni ziwa la moto na kibiriti. Baba, najua nimetenda usherati. Mungu wa Israeli, mimi sipendi hali hiyo, nifanye niwe wako. Haleluya. Dresai ni dresai. Tayari unaona roho tayari, maombi ni mazuri. Yaani Biblia unailinganisha na maisha yako ya sasa. Yaani unaacha mabaya na unafuata Biblia. Unaacha kifungu kama kifungu kimesema bali waongo, na wewe unakuaga muongo. Kwa hiyo sasa unaacha uongo na unashika hiko kifungu mpaka kitimie ndani ya maisha yako. Ukiona Biblia imesema ombeni bila kukata tamaa, wewe hauombi, wewe ni mwenye dhambi. Kama hauombi unatenda dhambi. Kwa hiyo unaacha kutokuomba na unaanza kuomba bila kukata tamaa. Kwa hiyo hicho kifungu, hiyo ndo dhambi inatoka hivyo. Dhambi haitoki kwamba tubu. Ni tubu nini? Waganga njaa hawa. Hawa sio watumishi, ni waganga njaa. Mungu wenu ako wapi? Mungu wenu ako wapi? Mungu wenu ako njaa sana.
Mungu wa Baali huyo. Tukauona utukufu. Naye neno alifanyika mwili. Yaani Mungu alijifanya mwanadamu 100%, akajificha. Alifanyika mwili, yaani mwili, alijifanya mwanadamu, akaishi katikati ya wanadamu, akakaa kwetu. Kwetu ni duniani, akaishi duniani. Nasi tukauona utukufu, nasi tukaona mahubiri yake, miujiza yake, tukaona mwili wake, nasi tukaona kila kitu cha mwana wa Adamu alichokitenda, utukufu wake, utukufu kama wa mwana pekee atokaye kwa Baba, amejaa neema na kweli. Neema ni nini? Kweli ni nini? Sio neno moja. Wewe hujui neema, mtu angepita. Neema inamaanisha ondoleo la dhambi. Kweli inamaanisha neno la utakatifu, utakatifu. Kwa hiyo mwana kama mwana, kama, sikiliza, utukufu kama. Kama inamaanisha mfano wa mwana wa pekee atokaye kwa Baba, mfano kama. Kama inamaanisha sio mwana wa Mungu, lakini alikuja kama mwana, lakini sio mwana, ni Baba. Ndio maana aliwaambia kabla Ibrahimu awepo, mimi niko, niko ambaye niko. Kumaanisha yeye ndiye aliyemtokea Musa. Lakini wanaokota mawe, na ni kweli alikuwa yeye. Haleluya, haleluya, haleluya. Alikuwa yeye ndani ya malaika Yehova. Hele glory Masihi. Kwa hiyo kama inamaanisha kama, kwa Biblia kama ni kitu kikubwa sana. Kama inamaanisha mfano wa mwana. Alikuja mfano wa mwana wa pekee. Alikuja mfano wa mwana, lakini alikuwa ni Mungu, ni Mungu, ni Baba. Baba amevaa mwili, anakaa katikati ya wanadamu, anawahubiria habari njema, wenye dhambi wakatubu, watakatifu wakazidi kusafisha mavazi yako, ili wawe tayari kwa ajili ya harusi ya mwana kondoo. Mwanadamu hangeweza kuniandalia kanisa. Mwanadamu hajui utakatifu. Mimi peke yangu nautambua. Nami nitawafunza habari hizo. Atakayetii ataingia, asiyetii atabaki kwenye dhiki kuu, asema Bwana wa majeshi. Kama mwana wa pekee atokaye kwa Baba, amejaa neema. Neema ni ondoleo la dhambi. Kwa hiyo amejaa ondoleo la dhambi na kweli na utakatifu. Amejaa ondoleo la dhambi na utakatifu. Neema inamaanisha ondoleo la dhambi. Tuende kwenye kitabu kigani? Waefeso 2:8. Waefeso 2:8 tuone neema. Haleluya. Nadhani ni na malizia. Waefeso 2:8. Waefeso 2:8. 2:8 inasema, kwa maana mmeokolewa kwa neema, kwa njia ya imani, ambayo hiyo haikutokana na nafsi zenu, ni kipawa cha Mungu. Mmeokolewa kwa neema, kwa ondoleo la dhambi, ambaye mmeokolewa kwa ondoleo la dhambi kwa njia ya imani, kwa njia ya mahubiri. Mmeokolewa kwa ondoleo la dhambi kwa njia ya mahubiri, ambayo hiyo haikutokana na nafsi zenu, ni kipawa cha Mungu. Pia jina sijawasomea, jina la Mungu pia lina uwezo wa kusamehe, jina la Yeshua. Nenda kasome Matendo 10:43. Maandiko anasema huyo manabii walitabiri wakisema, kila aliaminie jina lake atapata ondoleo la dhambi siku za mwisho. Haleluya. Kwa hiyo pia hiyo ondoleo la dhambi tunaweza tukapata Wakolosai 1:12. Leo nimetembea na vitabu ili upate kujua. Inafaa ujue Biblia. Wakolosai 1:12. Wakolosai 1:12 inasema, mkimshukuru Baba aliyewastahilisha kupokea sehemu ya urithi wa watakatifu katika nuru, katika neno ama neno. Naye alituokoa katika nguvu za giza, akatuhamisha na kutuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake, ambaye katika yeye tuna ukombozi, yani msamaha wa dhambi. Katika yeye tuna ukombozi, Yaani msamaha wa dhambi katika mwana wa Adamu. So mhubiri yoyote ama mtu yoyote, mwana wa Adamu, maana injili inayohubiri, kama kuna mhubiri anayehubiri injili inayohubiri, msikilize na kuruhusu msikilize wakati wowote, tena kwa furaha na imani kubwa, ukijua Mungu atakusaidia kupitia yeye. Lakini kama hakuna, you are going to hell. Let us be honest. You are going to hell. You have never been a holy person. Haujawahi kuwa mtakatifu. Wewe mwenyewe ni shahidi. Ukiangalia tu roho yako vizuri, tulia tu, tulia tu, relax, relax. Na ukumbuke tu maisha, utajua wewe sio mtakatifu, ni mwenye dhambi. Hata kama unaenda kanisani, hata kama unaomba miluga miluga, you are still a sinner. You better turn away from that doctrines. Hayo mahubiri ni ya ondoleo la dhambi, lakini hayakufanyi mtakatifu. Mbinguni wanaingia watakatifu, sio wale waliojua maovu na mazuri, sio waliopata ondoleo la dhambi, ni wale watakatifu. Nimefikia wapi hapa? Yohana alimshuhudia akasema, huyu ndiye. Nadhani niachie hapo 10. Sasa nitaanzia 15 tukiendelea. Haleluya. Apewe sifa Mwokozi. Nadhani umejifunza mambo mengi. Leo nimeweka vitabu, andika hizo vitabu, pitia hivyo na ukitafakari. Nadhani tunaelewa masomo. Nataka feedback. Usitazame video na kunyamaza. Hata kama uta like, comment. Sema tu amen. Comment. Weka hisia zako hapo nione unaelewa ama uko hapa kwa sababu ya kuchunguza. Najua watu wengi wako hapa kwa sababu waje waone mbele kutakuwaje. Wewe usicheze na mimi. Toka kwenye hii channel uende. Ondoka uende. Hapa hakuna mwana wa upotevu kama wewe. Hapa hakuna uzao wa nyoka. Ni ukweli. Usiharibu muda ya kwamba sijui namsikiliza, sijui mara simuelewi. Kaa unielewi na hauna lengo la kunielewa. Haujaona YouTube michannel mingi. Toka enda kwenye kanisa Ezekiel. Enda usearch channel inaitwa New Life. Toka uende huko. Mimi siko hapa kwa sababu ya mchezo. Najua wana wa nuru wako hapa wengi na watakuja wengi, na kuambia weka haya maneno. Kanisa litakapochemka vizuri, Kenya peke yake, sijeka mataifa ya nje, nitakuwa na more than 5,040,000 exactly, and nimetumia more than people speaking in new tongues and they are Holy Spirit driven. The trumpet is still, bado tarumbeta inapigwa. Utabakia peke yako huko. I don't care about someone who don't want to go to heaven. Ukichunguza chunguza, najua hata huko unakoabudu bado ni mnafiki sana, ni mwenye dhambi kimejificha kanisani. Lakini wana wa nuru, asanteni sana. Bwana azidi kukutakasa. Mtii Mungu kwa kila jambo. Usitazame wenzako, mbinguni tutaingia peke yako. Utasikia jina lako Yusufu Nikolai. Naam Bwana. Na unasomewa tena Miriamu Nikolai. Tena unasomewa habari hizo. Kwa hiyo tenda, usijali na mtu mwingine. So long as you are making steps in heaven, sawa. We mwenyewe una akili ya kuangalia mwenye mhubiri wa uongo na wa ukweli. Haleluya. Mpate kubarikiwa. Sai God. Mungu yupo upande wenu. Usiogope, usitetemeke. Kaa pamoja na Mungu. Msikilize Mungu. Usiyumbeyumbe huku na huku, watakuchafua. Maana Danieli inasema siku za mwisho wengi watakimbia huku na huku wakitafuta injili. Usikue huyo. Nyenyekea chini ya mkono wa Bwana, utapata rehema za Bwana. Seila kai lisa lisa. Kuna mbinguni, kuna nchi ya ahadi, nawe utarikari masika, utaishi kwa amani na furaha ambayo hujawahi fikiria maishani mwako mote. Mtegemee Mungu, tarajia kukutana na Mungu.
Siku ambazo utakuwa hai hapa. Maana natarajia nitatimiza unabii mkiwa hai, na maana nitakufa, nitauawa mkiwa hai. Wakati wangu wa kuuawa na ujua, na nitawaambia tu ikifika wakati, nitawaambia tu wakati wangu umeisha, injili nimeifunga, basi mimi naondoka. Haya, na nitaenda mkiona. Asanteni sana, mpate kubarikiwa. Neema yangu iwe juu yenu, mapenzi yangu yakatimie, nanyi mkatimize utakatifu kama vile mbingu iwatakavyo. Nanyi muishi kwa amani, muishi kwa rehema, kaeni na amani, mpendane ninyi kwa ninyi. Asante. Uwe mwepesi wa kusamehe dhambi, uwe mwepesi wa kusamehe wanaokukosa. Usikae kwenye vikundi, bali afadhali tafakari Mungu. Usimsahau Mungu. Fanya kazi yako kwa bidii, kuwa makini katika maisha yako, na utamuona Mungu. Mungu anakupenda, mpende Mungu, kisha utaishi pamoja naye. Amen.